Tokea Dar es Salaam, mbali na kazi zingine, tulikuwa na kesi moja inamhusu raia mmoja wa Rwanda ambaye alikuja Tanzania tangia miaka 80. Kwa majina halisi yake anaitwa Budugu Rudagali Sekaromba. Huyu bwana kulingana na maelezo yake aliingia Tanzania miaka mingi iliyopita akiwa amebebwa mgongoni. Basi katika harakati zake za kukua akapata cheti cha mtu mwingine cha uraia. Nadhani alikipata miaka 94 baada ya hao waliokuwa wanaishi kwenye makambi nchi yao ya Rwanda baada ya matatizo ya genocide ya mwaka 94. Kwa hiyo huyu ndugu akaattempt kupata cheti cha uraia cha mtu aliyekuwa anaitwa Francis Isaias Makaka. Huyu bwana alikuuzia shilingi ngapi hiki cheti? By then? You can say difference. Cheti kinauzwa 100,000 cha uraia wa Tanzania. Kwa kuanza sasa ndo tunaanza hii shughuli yetu. Tuanze na huyu Francis Isaiah Makaka ambaye huyu bwana aliamua kuchukua majina yake. Yeye alizaliwa Rwanda mwaka 1949. Lakini Francis Isaiah Makaka feki ambaye ndo huyu bwana Budugu Dudagali Sekaromba alizaliwa mwaka 62. Pamoja na kukiri kwamba aliletwa mgongoni na wazazi wake, huyu bwana akasema amezaliwa Nyamirembe Chato. Sasa kupitia nyie basi tuwatahadharishe kundi la watu wa namna hii waliopo katika mkoa wetu wa Kagera kwamba sasa ndo tunaanza kazi, na watahadharisha, watalia sana, kwa sababu hata kama yeye amekamatwa na akapatikana yuko hapa na mali zake na zenyewe ziko hapa kinyume cha sheria. Hivi huyu bwana tunataka tuwasiliane na mamlaka zingine, maana na ng'ombe huko kwenye malanchi Karagwe huko na Biharamulo, ili zile mali serikali lazima ipate stahili yake. Na hao wageni ambao wamedhamiria kutuharibia nchi yetu kama hawa akina Budugu wasitumie vyeti vya watu ambao walishaondoka, kwa sababu sisi kule kuhakiki ndo tunatambua kwamba exactly muhusika alikuwa ni nani. Kwa hiyo wataingia hasara na watalia na tutawashtaki. Kwa hiyo bwana amehukumiwa jana na tunaandaa utaratibu wa kumrejesha kwao yeye na familia yake. Amehukumiwa kifungo cha miaka 3 na kulipa faini ya shilingi 800,000. Amelipa, ndo tuko naye hapa tunafanya hizo formalities za kumuondoa. Huyu mwenye cheti halisi hayupo sasa hivi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulingana kwa maelezo yake kwamba alimuuzia yeye akaondoka akarudi kule Rwanda. Kimsingi hiki cheti kilitolewa kwa wakimbizi waliokuwa kwenye kambi ya Kimuni. Hiki cheti ni genuine. Kulingana alivyotueleza, ana mke na watoto 9, baadhi wanasoma Uganda. Ana mke ambaye naye ametuonyesha na cheti, ndio maana tunasema naye tutamfuatilia kwa sababu cheti chake, majina yaliyoko kwenye aliyotueleza mke anaishi na kopi ya cheti chake cha uraia ni tofauti. Mke wake anaitwa Juliet. Juliet nani wewe? Anaitwa Juliet Mukashema, lakini kulingana na cheti alichokileta afisa uhamiaji wilaya ya Biharamulo sasa hivi cha yule mke wake anaitwa Virginia Mukunda Mfuko. Ndio maana imesema akifika pale amkamate ili naye atuthibitishie mke majina mengine alivyosema mume exact naye alichotuonyesha majina mengine. Na ana mifugo, anatuambia ana mifugo ng'ombe 300, 200 zikiwa katika wilaya ya Karagwe kijiji cha Kihanga, na ng'ombe 100 kule Biharamulo kijiji gani? Kisuma, ana mbuzi 50. Kwa hiyo zote tutawatafuta taasisi husika Watuambie sheria zao zinasemaje zinapokumbana na mtu ambaye sio raia wa Tanzania na ameweka mali zake hapa kimakosa, kwa sababu naye uwepo wake hapa uko kimakosa.